Naye balozi wa DStv Nancy Sumari, pia naye Dada Glory kutoka DStv. Mambo vipi Glory?
Safi sana.
Leo tupo hapa DStv mmeungana na UBER. Nataka nianze kwanza kwako, najua hebu tupe kwanza nini mmefanya hapa leo?
Tulichokifanya leo, yani tume launch partnership, yani muunganiko kati ya UBER na DStv, na nafahamu kwamba tunafahamu kwamba DStv tunauza vingamuzi bora na UBER wanatoa huduma bora za usafiri kwa njia ya taxi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba wateja wetu wa DStv wale wapya na wale ambao existing wanapata free ride za UBER. Kwa hiyo kama wewe ni mteja mpya wa DStv na umejoin DStv sasa hivi, unaweza na hujawahi kutumia UBER, ukiinstall application ya UBER kwenye simu yako kama ni Play Store ama App Store ama iStore, unaweza ukapata free ride ya UBER ya shilingi 6,200.
Wow, habari njema hiyo sasa. Pia niko narudi kwa Nancy Sumari kidogo, niko naye karibu na najua sasa ni mtumiaji mkubwa sana wa UBER na muunganiko pia wa DStv pia ni balozi. Hebu tuambie experience yako ya UBER na muunganiko huu unaleta chachu gani?
Mi nadhani imekuwa ni jambo jema sana kwa sababu DStv ni brand kubwa, ni brand ya kipekee, ni brand ambayo ina bidhaa za ubora na hiyo inaeleweka kwenye jamii nzima. Na UBER nao wanajitahidi sana kupeleka huduma zao kwa Watanzania kwa bei ambayo inafanana na hali yetu wote wananchi. Kwa hiyo nadhani DStv wamefanya jambo la kipekee sana kuweza kuwaleta UBER karibu kwa kuunganisha utoaji wa huduma pamoja na kupata discount kwa mtu yoyote ambaye anatumia UBER, tuseme atakayejiunga kwenye DStv kwa mara ya kwanza, lakini pia watumiaji wa DStv ambao tayari wapo watakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata discount za UBER. Kwa hiyo mimi nadhani moja kwa moja kama ulivyosema, mimi ndo nitakuwa mtumiaji wa kwanza kabisa wa hii discount. Hata tukitoka hapa nitaenda kuisample, tutaendelea kuizungumzia, lakini kama ilivyozoeleka DStv ni moto na bidhaa zetu ndo kama hivyo zinaeleweka. So nitoe rai tu kwa watu wote waweze kusogea karibu zaidi, waijaribu hii dili juu ya dili, na tuweze kuendelea kuona namna ambavyo sisi kama DStv tutaweza kuendelea kuleta vitu ambavyo vina ubora na Watanzania watavipenda.
Nirudi kwa Da Glory.
Ndio.
Hii offer ni kila ukisha install mara moja ndio imeisha ama hizi offer zitaendelea?
Hapana, yani hii ni kwa ajili ya ile trip ya kwanza. Ni kwa ajili ya trip ya kwanza peke yake. Baada ya hapo utaendelea kupata huduma za UBER kama kawaida, kama bei, yani bei za trip kama kawaida zinavyoendelea. Yeah. Lakini ofa ni kwa ajili ya ile trip yako ya kwanza tu, kukukaribisha.
Yangu naye manager mwendeshaji wa kampuni ya UBER Tanzania Davis, nini muungana na DStv?
Yes. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Davis Evans. Mimi ni meneja mwendeshaji wa kampuni ya UBER, hususan kwenye masuala ya huduma kwa wateja. Na leo tuko hapa kushuhudia uzinduzi wa ubia kati ya UBER na DStv ambao utawezesha wasafiri wanaojiunga na kifurushi cha DStv kupata discount ya usafiri wao ya kwanza na kuweza kupata huduma za UBER kwa gharama nafuu kabisa.
Kwenye discount. Discount hii ikoje sasa? Unafanyeje ili uweze kuipata? Kwa sababu hata mimi nimeshaitamani tayari.
Yes. Sasa kwa watazamaji ambao mnaangalia kipindi hiki, ili kusudi uweze kupata discount kutoka kwa UBER ya DStv, tunakushauri uende kwenye vituo vya DStv, ununue kingamuzi cha 79,000, utafungiwa kingamuzi pale nyumbani kwako, lakini pia utapata miezi miwili bure, lakini pia pamoja na hilo utapatiwa promo code kutoka kwa UBER ambayo itakuwezesha wewe kupata discount ya safari yako ya kwanza kabisa na UBER ya discount ya 6,200 off kwenye safari yako ya kwanza. Kwa hiyo tunawahamasisha wengi waende kwenye vituo vya DStv, lakini pia DStv wako pale Sabasaba, wanaweza wakafika kwenye banda la Sabasaba pale wakanunua kingamuzi chao na wakapata hiyo discount ya UBER.
Hii ni habari njema kabisa kwa DStv na UBER.